Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu, ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu. Katika mwezi huu wa mtukufu wa Ramadhani tunahusiwa kufanya mema, kuwafanyia wema watu wetu, kuwafanyia wema ndugu zetu, kuwafanyia wema majirani zako. Hivyo basi tumia opportunity hii kuchuma, jaribu kufanya jambo jema lolote litakuja kukupa faida mbele ya haki huko. Mimi naendelea nakupa ujumbe huu kupitia Global TV mwezi huu wa Ramadhani na kutakia Ramadhani karimu.
رمضان رمضان ليتك دوما قريب.
Tena maduka.
Asante sana.
Na tumeweka utaratibu kwamba endapo kutakuwa na ulazima wa kufungia, lazima hatua mbalimbali zifuatwe, na ukiona mtu anafungiwa ujue huyu kashindikana, hapo tunakuwa tuna jinsi. Taarifa ya pili ni ile ambayo inahusiana na shughuli moja ya wiki iliyopita ya wajasiriamali wadogo wadogo. Wajasiriamali wadogo wadogo wamekuwa wakipata shida, na shahidi yuko hapa, mwakilishi mkuu wa mkoa alikuwa kwenye shughuli hiyo. Serikali ya mkoa iliahidi kwa dhati kabisa kufukuzana na wafanyabiashara wadogo wadogo ni swala la historia. Tumeshirikiana na ofisi mbalimbali, tumewatambua, tumewasajili, na tunaomba sana wale ambao bado watumie fursa hiyo waende wakajisajili NIDA. Wakimaliza NIDA waje na kitambulisho chao cha taifa, watapewa tini. Tini ni bure, haiuzwi. Watapewa kitambulisho cha kutumia kwa miaka 3 kufanya biashara. Mtu wa TCRA kazungumzia fursa mbalimbali na urahisishaji hata kupata jina la biashara unalipata hapa Arusha, hauendi Dar es Salaam. Hayo yote ni mema, hauendi popote, na sisi tuko mstari wa mbele. Lakini vile vile niseme tu, kumekuwa na malalamiko kwa upande wa wafanyabiashara wale ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, zile ambazo wanakadiriwa kodi ya makadirio, wakilalamika kwamba wakianzisha tu biashara. Nadhani Mheshimiwa Waziri imekuwa iliyopita ambapo kulikuwa mgeni rasmi, malalamiko hili lilikuwepo kwamba hajaanza biashara anaambiwa lipa awamu ya kwanza. Hiyo kwa sasa hivi ni historia. Tunakupa muda wa siku 90, fanya biashara kwanza. Ndani ya siku 90 ndipo ulipe awamu ya kwanza, sio kulipa mwanzo kama ulikuwa unafanya huko nyuma. Tumeona hakika ilikuwa inaumiza wafanyabiashara sana. Kwa hiyo tumeitatua na tuko katika utekelezaji wa moja kwa moja. Lakini niende mbele zaidi niseme kwamba TRA iko katika mkoa wa Arusha kikamilifu, na wale ambao hawafahamu, kama ulikuwa mfanya biashara wewe unafahamu ofisi za TRA ziko wapi. Tuna ofisi yetu ya mkoa iko hapo karibu na benki kuu. Tunazo ofisi karibu wilaya zote. Tunazo ofisi Usa River pale kwa wilaya ya Meru, tunayo ofisi Loliondo, tunayo ofisi Karatu, na tunacho kituo cha kuhudumia walipa kodi pale maeneo ya Mbauda, kona ya Mbauda. Lakini tunategemea pia kufungua ofisi nyingine Ngaramtoni ili kuwa karibu na nyinyi. Lakini habari nyingine njema zaidi ni kwamba kama mnakumbuka, mwaka huu tulifanya zoezi la wiki ya elimu kwa mlipa kodi kwa nchi nzima, na Arusha ilikuwa ni mkoa mojawapo. Na mrejesho ambao tumeupata katika mikoa yote nchini, mojawapo ni kwamba wafanyabiashara wengi wanakuwa na woga kurudi katika ofisi zetu endapo ana tatizo, labda amekadiriwa kodi, anaona ni kubwa, anahitaji apate mtu kujadiliana naye. Bahati mbaya sana wakirudi katika ofisi zetu wanakutana na afisa yule yule, anapata woga, anaona kwamba labda hawezi kusikilizwa. Kwanza, hatua ya kwanza ni kwamba katika kila mkoa, na hasa nikizungumzia idara yangu ya huduma na elimu kwa mlipa kodi, ninaye afisa huduma na elimu katika kila mkoa, na naomba kwa sababu hiyo pamoja na kuwasilisha maafisa wenzangu ambao niko nimeambatana nao wako pale, naomba wasimame wote kwa pamoja. Lakini
Tuwapigie makofi kidogo jamani. Msikae kwa haraka haraka, tunataka tuwajue sura zenu bwana.
anayesimama hasa kwa upande wa walipa kodi kuwasikiliza malalamiko yao, maoni yao na mambo mengine yote yanayojitokeza, anaitwa Mama Eugenia Ukumbo. Tafadhali nyosha mkono wakujue.
Una changamoto yoyote, ingia pale, atakusikiliza. Tumemweka pale mwanzo makusudi kabisa, ili ukiingia pale usiweze kuuliza uliza kumtafuta tafuta. Yuko ofisi ya kwanza kabisa pale. Naomba mkae. Lakini jambo lingine ni kwamba tunakuja na utaratibu mwingine wa ziada. Tunaanzisha vituo vinaitwa Tax Consultation Centers, vituo vya kuwasikiliza tu walipa kodi na kuwahudumia. Tayari huko Dar es Salaam mazoezi yamefanyika, kingine kinaanzia Dodoma, Arusha tunafanya utaratibu kupata ofisi ambayo wewe una dukuduku lako, una changamoto ambayo unaogopa kurudi tena kule, utakaa, utasikilizwa, utafuta ufumbuzi, kama kuna shida yoyote tutakusikiliza. Lakini hata sasa hivi kuna wale ambao kwa bahati mbaya walikuwa na madeni ya kodi, mengine kwa kutojua, huenda kodi fulani ulikuwa haujalipa, ukifanyiwa ukaguzi ukakuta kwamba una kodi imelimbikiza. Kuna mwingine kwa bahati mbaya labda mambo yalikuwepo yaliwaruhusu wakawa na sogeza sogeza mbele, wakuta wana malimbikizo ya kodi. Hatutaki ufunge biashara na wala hatutaki ujinyonge. Sawa jamani, tunachotaka fika muone meneja wetu wa mkoa Bwana Mdesa, alikuwa bahati mbaya arudi ofisini, muone meneja wa mkoa atakusikiliza, mtakubaliana utaratibu wa kulipa hayo madeni ya nyuma. Humu ndani kuna wenzenu ambao wamefanya utaratibu huo, wanaendelea kufanya biashara. Shakubaliana kwamba madeni ya nyuma haya ambayo huenda ulikuwa labda ukijua kwamba ulitakiwa kulipa, tutapanga utaratibu, lakini ombi letu ni moja. Tukishakubaliana tekeleza. Tukisema kila mwezi unaleta kiasi fulani, lipa. Usipolipa maana yake unakuwa kama wenzetu upande wa mabenki, nasema lipa mkopo wako, haulipi. Tumekubaliana, hautekelezi. Hapo tunakuwa tuna njia nyingine, tunaenda kwenye hatua zingine za kisheria, lakini utaratibu wa kusikilizwa na ukalipa madeni yako. Lakini wakati unalipa yale madeni, kodi ya sasa hivi current unailipa kama kawaida. Sawa jamani? Zaidi ya hapo, kuna fursa zingine ambazo kwa wale ambao wanafanya biashara ya kwenda nje ya nchi, kuna vitu viwili ambavyo ni muhimu sana katika mkoa wa Arusha. Cha kwanza ni kituo cha huduma za pamoja mpakani, One Stop Border Post, ambacho tuna kituo pale Namanga, wanafanya biashara kwenda nje ya nchi au wanafanya biashara kutoka nchi jirani kuja Tanzania. Najua wengi wenu hapa mnafanya biashara peleka Kenya, chukua Kenya kuleta hapa, au wakati mwingine pia mnatumia bandari ya Mombasa. Sasa vile vituo vya huduma kwa pamoja mpakani, maana yake ni kwamba kimejengwa kituo kimoja upande wa Tanzania na kituo kingine upande wa Kenya. Zamani utaratibu ulikuwa ni kwamba ukifika upande wa Tanzania, kama unasafiri unagongesha passport yako, kama una mzigo unakaguliwa, kama una gari unakaguliwa na taasisi zote za serikali upande wa Tanzania, alafu unaenda upande wa Kenya, taratibu hizo hizo zinafanyika na upande wa pili. Ulikuwa unatumia muda mrefu zaidi. Kwa sasa hivi kwa kituo cha pamoja kwa huduma mpakani ni kwamba ukitoka Tanzania hausimami upande wa Tanzania, unaenda moja kwa moja upande wa Kenya. Upande ule utakuta kuna jengo zuri liko pale. Kwenye hilo jengo kuna maafisa wa nchi zote mbili wanaohusika na taasisi zote, TRA kama ni customs, migration kama ni TBS, watu wa madawa, watu wa vyakula na taasisi zingine zote kwa pande zote mbili za nchi wako kwenye jengo moja. Ukigongesha passport dirisha hii, unaenda dirisha la pili, unagongesha passport upande wa Kenya. Customs anakukagua hapa, anakukagua upande wa pili, unaingia upande wa Kenya, kwa unahudumiwa kwenye jengo moja, unapata huduma zote. Ndio maana ya kituo cha pamoja mpakani. Hili linarahisisha ufanyaji wa biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, na vituo hivi viko sehemu mbalimbali. Tunacho Morogoro pale mkoa wa Tanga, tunacho Holili mkoa wa Kilimanjaro, tunacho cha Namanga mkoa wa Arusha, tunayo Sirari, tunao Mtukula na nadhani hivyo ambao tayari vimeshaanza kufanya kazi. Kwa hiyo nia ni kwa kukuza biashara, kurahisisha ufanyaji biashara ndani ya Afrika Mashariki. Lakini jambo lingine kwa biashara ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunacho kitu kinaitwa himaya moja ya forodha. Hili nalo ni jambo jema, kwa sababu siku za nyuma wengi hapa mnaagiza mizigo inapitia Mombasa. Mzigo wako unafika Mombasa pale, unakuja Arusha, ukifika mpakani ndipo unakaguliwa na unaweza kuchukua siku kadhaa pale kabla.
Kabla ya kuingia nchini kwa sababu ya taratibu za pale. Siku hizi katika utaratibu wa himaya moja ya forodha ambao watu wa Arusha wanawahusu sana ni kwamba nchi jirani, nchi yoyote yenye bandari au yenye mpaka, bidhaa yoyote kutoka ng'ambo ikifika katika bandari ya nchi mwanachama au katika mpaka ni sawasawa kama vile imeshafika katika nchi hiyo, maanake jumuiya yote ni kama nchi moja. Kwa hiyo bidhaa ikifika Dar es Salaam inaenda Rwanda, Burundi, Kongo. Sasa Kongo sio mojawapo wanachama. Rwanda, Burundi, Uganda au inakuja Kenya kwa mfano, ni sawa sana kama vile imefika katika mpaka wa nchi mwanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hivyo hivyo mizigo inayokuja hapa Tanzania, Arusha kwa mfano, imefika Mombasa, ni sawa sawa kama mzigo huu umefika katika mpaka wa Tanzania. Kwa hiyo, kwa sababu hiyo, tuna maafisa wetu Mombasa, tuna maafisa wetu Nairobi. Kazi yao kubwa ni kuhakikisha kwamba ule mzigo unakaguliwa, unathaminishwa, na wewe mlipa kodi au mwagizaji unalipa kodi yako hapa. Mzigo unaondoka Mombasa, unaondoka Nairobi, unaondoka Nakuru, unakuwa umeshalipiwa kodi. Mzigo unaingia hapa, hakuna usumbufu njiani. Kwa upande hivyo hivyo kwenda kutoka Tanzania kwenda nchi nyingine, utaratibu uko hivyo hivyo. Kuna maafisa wa nchi jirani Uganda, Rwanda, Burundi wako Tanzania kufanya taratibu kama hizo hizo. Bahati nzuri ni kwamba utaratibu huo unafanya sasa kusiwe na roadblock nyingi njiani na mzigo uende kwa haraka zaidi. Kwa mfano, hapo tu mfano mdogo sana, ilikuwa inachukua siku 12 mzigo kutoka Dar es Salaam hadi Kigali. Siku hizi inachukua siku 4 hadi 5, kwa sababu kuna roadblock 15 zimebaki 3 tu za ukaguzi tu wa kawaida. Sasa na huku tunalo.
Safi kabisa. Sasa mkurugenzi, umesema matamu sana leo kuhusu TRA na naomba usiongezee kwa sababu kuna hao wajasiriamali hapa wamesikiza leo mwanzo yamewaingia sana. TRA tulionayo sasa ni TRA mpya. Tuna TRA mpya, chombo chenye sura sasa ya chombo cha wananchi.
Uhondo wa michezo tuliokuahidi tayari umeshaingia mtaani na wengi wameshaukubali. Wewe ukingoja nini? Ni uhondo wa Spoti Extra, gazeti bora la michezo Tanzania linalokata kiu yako kila Jumapili, ambalo limesheheni takwimu za ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, Premier League ya England, La Liga ya Uhispania, Serie A ya kule nchini Italia, Bundesliga ya Ujerumani na takwimu kibao za wachezaji. Ndani ya Spoti Extra kuna kijarida cha bure kabisa cha Cross chenye makala bomba za kimataifa zilizodadavuliwa na kunyambuliwa.